Karibuni katika presentation ya Economy Designer 3.0. Ni kampuni imeanzwa Filipino mwaka wa 2006. Ni kampuni ishakuwa na miaka 17 inaishi duniani na ni kampuni imeanzishwa na wanaume watatu hapa. President wa kampuni yetu ni Dr. Eduardo Kabatonge pamoja na Maitre John Asperin pamoja na Francis Miguel. Hawa ni watu wako na experience ya miaka 60 katika marketing na wameunda hii kampani yetu kwa sababu ya kukosoa ile makosa yote walikwenda wanakuona wa zingine makampuni. Na kampuni yetu ishakuwa international kwa sababu ishazidi zaidi ya nchi 25 duniani. Ilipita Taiwan, Dubai, mpaka kufika huku Afrika kwetu mwaka 2012 katika nchi ya Nigeria, na haikubaki tu Nigeria, ilipita mpaka Cameroon, Cote d'Ivoire, Togo na mpaka kifika tufikie siku mu East Africa mwaka wa 2015 katika nchi ya Uganda, na haikubaki tu Uganda, ilipita tu mpaka Kenya, Tanzania, Rwanda, Congo. Na hapo Congo tushakuwa na mabiro sehemu nyingi: Kinshasa, Lubumbashi, Goma, Bukavu, Uvira, Butembo, Bunia, Kolwezi. Huko pote niko tushakuwa na mabiro katika kampuni yetu kusema hapo Kongo. Na kampuni yetu ishakubaliwa msosiete inaitwa MLM. Inaonekana kama kampuni yetu ishakuwa stable kwa sababu ukipata certificate kwa hii kampuni unakuwa ushakubaliwa kutumika zaidi duniani kote. Maana yake kampuni yako hawezi kutombea mfaite. Na sisi tulikuja kupata hii certificate mwaka wa 2009, na kuanzia mwaka wa 2015 kampuni yetu imeanza kutoka ya kwanza mpaka leo mwaka wa 2023. Na kampuni yetu iko na mission mbili. Mission ya kwanza ni kuprotéger, promouvoir la santé humaine, na deuxième mission ni kutransformer des gens ordinaires à billionnaires extraordinaires. Partie ya kwanza concernant la santé, tuko partenariat na zingine masosiete kama Nature's Way, ni societe iko Amerika, iko na zaidi ya miaka 50, na tuko na DSM, ni societe iko Europe, iko na zaidi ya miaka 50. Tuko na Weda, ni societe iko Amerika, iko na zaidi ya miaka 70 msante. Hizo ni societe zinatusaidia kututengenezea maproduit na ni produits zinatusaidia kutuponya na kukinga pia zaidi ya maradhi mengi duniani. Tuko na maproduits za kupunguza vilo, tuko na maproduits za watoto, tuko na produits za kujifanyia usafi. Tuna maproduits mengi sana katika kampuni yetu, lakini nakwenda kuchukua muda mchache sana wa kuonesha produit moja moja na kuambia nini inasaidia. Tuko na produit moja inaitwa 74/7, ni produit inaponya na inakinga zaidi ya maradhi 100, diabete, cancer, hypertension, goutte, hepatite, na ni produit nzuri sana kwa sababu kwa wanaume inaongezea nguvu za kiume. Wale wanaume wanakuta wako na matatizo ya impuissance sexuelle, inaongezea pia nguvu za kiume. Na ni produit pia mondani kimtu kinaitwa Threat Japanese, ni kimtu kinazuia mtu kuzeeka haraka ama kukua haraka. Tuna zingine produit kama Coladius. Coladius ni produit nzuri sana kwa sababu mondani omega 3, ni produit inapunguza mafuta mwili na ni produit inaponya macho na inasaidia kwa vitu vya hypertension. Tuko na Resto Life. Resto Life ni produit mondani 100% antivirus. Tuko na produit inaitwa Complete. Complete ni produit nzuri sana, inaponya vile vitu 74 inaponya, lakini pia yenyewe ni nzuri sana kwa wanawake. Kwa wale wanawake wanataka kuingia siku zao, wanakujua na madulere ya mingi, wanatoka damu nyingi, wanakuwa na vivimbe tumboni, inawasaidia sana. Tuko na Vidamax. Vidamax ni product nzuri sana kwa sababu inayaisha damu mwilini na inasaidia kutu ya hypertension. Tuko na zingine products zinaitwa Liven Coffee, ni kafe yenye haina kafeini ndani yake, na tuko na namna nne za kafe. Tuko na kafe original inatumia watu wote, tuko na kafe latte inatumia wanawake, inaongeza maji mwilini. Tuko na kafe cappuccino inatumia wanaume, inaongezea nguvu za kiume na pia inawapatia apeti mkitendo cha ndoa na inawapumzikisha mwili kipindi umetoka kazini umechoka. Tuko na kafe sugar free, hiyo ni kafe ya watu wanaumwa diabetes, na sifa ya kafe zetu zote inasaidia kwa vitu vya hypertension. Tuko na Bansulim. Bansulim ni product nzuri sana kwa wale watu wanakutana wako na tumbo kubwa, wako na unene wa kuzidi, wanataka wa mwili wao uwe ushuke upunguke au wasikuwe na tumbo. Bansulim inawasaidia sana. Tuko na product za watoto, tuko na Kids 24/7 inawaponya watoto na wakinga zile yale maradhi yote watoto kwa na kamatwa na maradhi tofauti na wanawapatia sante mzuri. Na tuko na Maichoko. Maichoko imeunda DHA, ni kitu kinasaidia akili kutosahau na kutana kwa watoto ama kwa watu wakubwa kwa na matatizo ya kusahau. Hii Maichoko inawasaidia sana na ni product nzuri sana kwa watu wenye wanaumwa estoma. Na nasema acha niseme Asante na kunifuatilia kwa hii partie ya kwanza inahusikana na afya yetu, na kwenda kuonyesha partie ya pili namna mtu ataweza kujiinua kimaisha napo kupitia hela, kupata kipato cha hela. Karibuni sana katika Opportunity d'affaires na kwenda kuonyesha namna tutaweza kujiunga katika kampuni yetu na kuanza ya kusudi ujiunge mkampuni yetu na kuomba kuinvestir, na tuko na njia nne za kuinvestir, na kila njia tutainvestir nayo kampuni na kupatia ndani vitu vitatu. Cha kwanza kupatia numero de compte, na kupatia numero matricule, na kupatia pia na paquet de produits kwa equivalent na hiyo capital yako. Utanianza sasa na mtaji wa kwanza unaitwa Neoverse package, unaanza na dola 430, $430. Ukianza na hiyo vile vile gisi nilivyowaambia, kampuni inapatia numero de compte, numero matricule, inawapatia pia na paquet de produits kwa equivalent na ule mtaji wako. Utanianza na mtaji wa pili unaitwa Technoverse package, unaanza na $1230. Ukianza na hiyo kampuni inakupatia numero de compte, matricule, na kupatia pia na paquet de produits kwa equivalent na hiyo mtaji wako. Utanianza na mtaji wa tatu unaitwa Digiverse package, unaanza na $2470. Kampuni inafaa kupatia numero de compte, matricule na kupatia pia na paquet de produits kwa equivalent na mtaji wako. Utaanza na mtaji wa mwisho ndio wa nne unaitwa Megaverse package ni $4850. Vile vile kampuni inakupatia numero de compte, matricule pamoja na paquet de produits kwa equivalent na mtaji wako. Na kwa hiyo unajua kama hauwezi kuinvestire mkitu kwa unajua hauwezi kupata faida. Kila mtoto anainvestira kama kitu anaangalia atapata faida gani na itazidi ile mtaji wako. Na sisi tuko na njia nane za kuingizia hela katika kampuni yetu. Ndakwenda kuonyesha njia moja moja baada ya nyingine. Na kwenda kuanzia njia ya kwanza inaitwa benefits au detail. Hii ni njia ya kuchuza, kufanya biashara. Kampuni yetu inaruhusiwa kufanya biashara katika kampuni yetu. Utaweza kuwa kuna mgonjwa ama sikia rafiki yako anaumwa, unakuja mkampuni kununua product yoyote ile. Mfano ukinunua paquet moja ya 7467 ku prix membre utanunua $30, afu unakwenda kuiuzisha ku prix non membre unanunua $40, na pale unapata profit ya $10. Lakini kampuni yetu imesema kila product yote ile unapaswa kupata 25 ya iko sawa sawa na 25% au kupanda zaidi ya 25%. Huyu ni mfano kwa aliwapatia hapa. Hii ni njia ya pili inaitwa bonus de parrainage direct. Bonus de parrainage direct maana yake ni njia ya kupana habari. Tuna marafiki wengi, mna marafiki wengi pia, mko marezo sosio tofauti. Mle mtu utanatoa mtu nampatia habari. Utanampatia mtu habari na anaanza pia na yeye na ile mtaji wa kwanza wa Neoverse package. Pale pale kampuni inafanya kupatia bonus ya $55. Akianza na ile mtaji wa pili wa Technoverse package, pale pale société inafanya kupatia $180 de commission. Akianza na ile mtaji wa tatu wa Digiverse package, pale pale société inafanya kupatia $370 de commission. Akianza na ile mtaji wa nne wa Megaverse package, pale pale société inafanya kupatia $560 de commission. Na kama mtu atakuwa ameanza na ule mtaji wa kwanza, yani wewe sasa, wewe umempatia ule mtu, umeanza na ule mtaji wa Neoverse package wa $430. Vile vile ukipatia mfano wa Anita, umempatia habari ya Anita amejiunga na huyo mtaji, kampuni inakupatia ile $55 de commission. Na ukipatia mwingine kama ni Bruno umpatie habari na yeye anaanza na huyo mtaji wa Neoverse package, kampuni inakupatia ile $55 de commission. Vile vile hapo kishapatia tu wawili habari, yani structure yako nafikiri inabadilika, unafuna kuwa na nouveau structure. Cha kwanza kampuni inafuna kuongezea akaunti mbili za bonus, unafuna kuwa na akaunti tatu. Ukishakuwa na akaunti tatu, kampuni inafuna kupatia Anita na mtia kwa akaunti ya pili kushoto, na Bwana Bruno namtia kwa akaunti ya tatu kulia. Na pale pale utapatia habari tena wale watu wawili, utaendelea kupana habari kwa maana unaendelea kupata benefit. Na vile vile kampuni kupatia kati, kwa mfano mpatie tena kati habari na yeye ajiunga na ile mtaji wa Neoverse package. Vile vile kampuni nafuna kupatia $55 de commission. Lakini kwa mtu wa tatu au utapata zile 55. Kwa sababu gani? Kampuni itafuna wakutanisha wawili na kupatia zingine seka $35. Yani kwa watu wawili kwa utapata $45. Kwa mtu wa tatu utafuna jikuta unapata $90. Kwa mtu wa nne unafuna jikuta unapata $125. Donc watu wa nne utafuna jikuta unapata $360 kwa totale yote. Na hivyo hivyo kati ya Anita, David, Bruno na wenyewe kuna marafiki zao pia watakwenda wanapana habari na wenyewe wataendelea kufaidika vile vile gisi na uko unafaidika. Lakini wao wenyewe kwa ujumla wapatie habari na wewe pia utaendelea kuwafaidikia. Kwa sababu gani? Arrangement ya system yetu iko binary.
Iko na gauche na droite. Kipindi kila siku utakuwa unapata mtu ku gauche yako, ku droite yako, kampuni ya kukutanishia inakupatia zile $35. Na kila siku zile akaunti mbili za bonus hela zitakuwa zinaingia. Kwa mfano akaunti ya pili imeingiza $500 na hii ya tatu kaingiza $500. Hii ya kwanza yenyewe itakiwa kupata $1000, maana yake itafanya napata double zile konte mbili ziko zinaingiza. Na pale ndipo unafikiaga, kwa maana au watu walipatia habari wataendelea kupana habari, waendelee kupana habari, na vile vile mkutana kwenye system yako imeshakuwa kubwa, ndio pale kunafika kwenye kampuni na kupatia kitu kinaitwa kukuingizia hela kusiku, kuwiki, na pia inakupatia hata hela kumwezi. Na hapo itafikia moyo kwa sababu gani? Ni pale unakutana kusiku kugoshe yako naingiza 36 pair na kudroite yako naingiza 36 pair, kusiku unajikuta uko naingiza 72 pair. Ukishaingiza 72 pair, panakuwa kitu kinaitwa assurance précise. Assurance précise ni kitu chenye kampuni imejitiliaga binafsi juu ya kujilinda isitombea faite. Ndio pale tunaonaga makampuni mingi yanatombea faite kwa sababu gani? Hawajui kujilinda binafsi. Lakini kampuni yetu imejitia kujilinda binafsi, ndio katika assurance précise. Ndio pale unajikuta sasa kusiku kuna ingiza zaidi ya watu 72 pair na kupatia par jour $2520, kuwiki na kupatia $17,640, par mois inakupatia $75,600. Na hiyo inakupatia sio kusema ni hela unaruhusiwa kupewa hizo, hapana. Maana yake hizo ni assurance imejilinda binafsi. Ikisema iendelee kulipa gisi kila mtu namuingiza, itajikuta na kupatia hela zaidi ya hizi. Ndio pale yenyewe inafuna anguka inatombea mfaite. Na ndio maana ikafuna ikajilinda binafsi, ikajitilia ngao, ikatia ile assurance précise. Ya tunakwenda kuona sasa njia ya tatu. Kipindi mtu ameanza na ile capital ya pili ya Technoverse package, ni kipindi ushapatia watu wawili habari. Kipindi ushapatia watu wawili habari, wewe kampuni nafuna kupatia akaunti 6 za bonus, unafuna kuwa na akaunti 7. Ukishakuwa na akaunti 7, kizuri ya hii capital ni nzuri sana kwa sababu unakuwa kuna akaunti zinafanya kazi na pia kuna akaunti zingine zinazifanya kazi. Alafu unajikuta zile zinazifai kazi ndio zinapokea hela nyingi zaidi zile ziko zinafanya kazi. Na utakuwa kuna akaunti 4 za mwisho za kufanya kazi, ya 4 mpaka kwa ya 7, na zile hela zitakuwa zinaingia kwa zile kwa ya 4 mpaka kwa ya 7. Utakuwa unajikuta zile akaunti tatu za juu zenyewe zinapata hela zaidi ya zile tatu zilizo zinaingiza. Njoo hivi hapa nawaonesha jinsi script yako inafanya geuka, ukishapatia tu watu wawili habari na zile akaunti 4 juu zitatekwa watu wawili wawili, afu zile akaunti tatu za juu zitaenda zinaingiza hela double zile akaunti 4 ziko zinaingiza. Ndio unajikuta uko unafaidika hela nyingi, msiku kidogo narudisha faida yako pia na unazidi kufaidika hela nyingi. Na penye assurance précise yake ni kusiku na kuomba kugosha yako ingize watu 84 na kudroite wako ingize watu 84, 84 paires. Kusiku unajikuta uko unaingiza 168 paires par jour. Ndio pale kwenye unajikuta kusiku kampuni na kuingizia hela $5880, kuwiki na kuingizia $41,660, par mois na kuingizia $76,400. Na hivyo hivyo tofauti tunaendelea njia ya tatu, kipindi utakuwa umeanza na ile kapitale ya Digiverse package. Hii kapitale ni nzuri sana na huwa naipenda sana kwa sababu ni kapitale unajikuta unafaidika sana tena sana. Kwa sababu gani? Ukishapatia watu wawili habari ama hata yenyewe ukipatia mtu mmoja habari, kampuni inafuna kupatia account 14 za bonus, unafuna kuwa na account 15. Ukishakuwa na account 15, utakuwa na account 8 za kufanya kazi na account 7 zinaingiza hela bila kufanya chochote. Sawa? Na unafuna jikuta zile account zenyewe ziko zinaingiza hela bila kufanya chochote, zinaingiza double kwa sababu hii ya 4, ya 5, ya 6, ya 7 itaingiza fois 2, hii ya pili na ya 4 itaingiza fois 4, afu unafuna jikuta hii ya kwanza hii inakuja kuingiza fois 8. Unasikia kama ni hela unaingiza muda mchache sana, unarudishia kampuni yako, unarudishia capital yako na unazidi kufaidika hela nyingi. Assurance précise yake ni kusiku unajikuta unaingiza kugosha yako 180 paires, kudroite yako unaingiza 180 paires, kusiku unajikuta unaingiza 360 paires. Unasikia kama uko na opportunity ya kuingiza watu wengi kusiku na unajikuta assurance précise yako imepanda, imekuwa juu sana. Kusiku unajikuta unapata $12,600 par semaine, unaingiza $88,200 par mois, unajikuta unaingiza $378,000. Jamani, hata kama tunasemaga hizi hela ni ndogo, hizi hela ni nyingi sana, ni nyingi, ni nyingi sana. Popote pale unaweza kuishi na unajikuta familia yako inaishi vizuri. Tunakwenda kuona kapitali ya mwisho na yenyewe utafaidikaje.
Kipindi sasa umeanza na hii capital ya Megaverse package. Hii sasa ni nzuri zaidi ya zile zote nishawaambia. Kwa sababu gani? Hii unajikuta unapata akaunti nyingi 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 sana na unajikuta uko unafaidika sana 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 tena sana. Na hii ukipatia mtu habari mmoja tu ama wawili, kisi utapenda, kampuni nafuna kupatia account 30 za bonus, unafuna kuwa na account 31. Maana yake nafuna kupatia 30 compte de bonus, unafuna kuwa na 31 compte. Na vile vile kwa watu wawili unafuna jikuta umeingiza sasa $1670. Na vile vile au ulipatia habari na wenyewe utaenda unapana habari vile vile, nafuna jikuta system yako ishakuwa zaidi na zaidi, ndio pale kunafikia assurance precise yako yenyewe inafikia kusiku unaingiza watu zaidi ya 744. Kusiku unajikuta unaingiza watu ya 744 par jour. Ndio pale assurance precise yako inakuwa ni 26,040 par jour dollar par semaine, inakuwa ni 182,280 par semaine. Par mois unajikuta unaingiza 781,200 dollars. Mshasikia kama hii ni vraiment kwa watu wenye wanasema kuwa na ule uwezo, mtanianza na hii kapitali. Kwa sababu gani? Ni kapitali nzuri sana, naingiza hela kwa muda mfupi mfupi sana, unajikuta ushakuwa tajiri bila kutegemea, ushakuwa riche bila kutegemea. Tunakwenda kuona sasa njia ya nne. Njia ya nne ni bonus de niveau unique. Maanake hapa maanake ni ile watu ulipatia habari, wale watu ulipatia habari. Pana wengine watajiunga katika kampuni yako kwa sababu ya maradhi, kwa sababu wanaumwa. Wanakuja mkampuni juu ya kuprofite kununua zile products kwa bei rahisi. Sasa hata kama utakuwa unanunua zile products kwa bei rahisi, lakini we kila product itakuwa inanunuliwa chini ya system yako, utakuwa unapata 10% ku première generation. Ku deuxième generation utakuwa unapata 5%, maana yake kwa watu wawili utakuwa unajikuta unapata 15% ku zenye zinaingia automatically bila wewe kufanya chochote. Yaani kila operation itakuwa inafanyikiwa na kununua ma product utakuwa unapata zile 15% automatically katika system yako. Hii ni njia ya tano. Nayo njia ya tano ni plan P, ni maana yake ni vile vile ni kama gisi nishawaambia njia ya nne. Generation ya tatu ya nne yenyewe unatokea kujikuta unapata 4%, ya sita, ya saba, ya nane yenyewe unajikuta umepata 3%, mpaka kisi unashuka huku chini ya 9, ya 10, 11 na yenyewe unajikuta unakuwa unapanda 5%. Gisi zinaenda zinapanda generation, unajikuta ukia kujikuta tena unarudi ile generation ya kwanza ya 15%. Hiyo ni njia ya tano. Yani hizo ni hela zinaingia direct. Maana yake hizi njia zote kuanza kwa njia ya nne mpaka kwa njia ya mwisho ni hela zinaingia direct. Ya tunakwenda kuona napo njia ya sita. Njia ya sita ni aje? Ni bonus d'échelon. Ni njia ya kupata grade, ni njia ya kupata grade mu kampuni. Kampuni tunapana magrade ni wadugu. Sio ile grade ya mkijeshi, ya mkisoda, hapana. Ile ni grade ya kupata hela, yani ni grade la hela. Hata kama wale watu wananunua ma product, mnapata hela, mnapata hela kupitia ma product zenye watu wananunua wenye wako chini ya system yenu. Vile vile zile product zinawapatia na ma point, zinawapatia points. Zile points ukifika ku D point unapata grade ya kwanza inaitwa Silver Executive, na ili ni grade kila operation yote utakuwa unafanyikia chini ya system yako utakuwa unapata tena 10%. Maana yake tena ile 15% mwanzo kwa jikuta unapata 25%. Na gisi points zinapanda na gisi na grade inapanda. Ukifika ku 100 point utapata ile grade ya pili inaitwa Gold Executive, yani unapata ni 20% kwa kila operation yote ile unafanya. Na gisi grade na gisi points zinapanda na gisi grade inapanda. Na ukifika ku 1000 point unapata hii grade ya tatu inaitwa ni Global Ambassador, na yenyewe unapata 30% kwa kila operation yako unaenda unafanyikia chini ya system yako. Na hii hapa yani kusudi sasa utoke hapa ufike mpaka kwa hii grade la 4 la 35%, ndio maana inabidi umsaidize mtu tu niseme hata kama sijapafikia, lakini wadokeze kidogo. Kusudi ufike kwa ile grade la 4 ni wale watu wao mwenyewe umejiingizia wewe mwenyewe directly, sawa. Wakipanda grade ni watano, na wewe sasa unatoka hapo unapanda kwa grade ya 4 inaitwa ni Ruby, na pale unapata ni 35% kila operation yako inafanyikiwa pale. Na kusudi utoke kwa hii grade ya Ruby upande kwa hapo kwa Diamond, ni mpaka wale watu mwenyewe umejiingizia wewe mwenyewe wanane wanafika pale, na wewe ndio unapata sasa kwa hii grade ya mwisho ya Diamond Global Ambassador. Yaani ile grade ni kubwa zaidi zaidi tena sana sana mkampuni yetu. Kwa sababu gani? Ukifikia mwa hii grade duniani pote kuna utahitajika kuishi utapaishi kwa sababu tu ya grade tu, sababu tu ya grade. Kwa sababu gani? Ni grade inaingiza hela nyingi nyingi sana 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 tena sana. Tunakwenda njia ya saba. Njia ya saba ni avantage de succession. Hapo ni kile kipindi sasa pale nje nishawaambia kama inabidi sasa umsaidize ule mtu ambaye ulipatia habari ukamuingiza. Inabidi umsaidize. Kwa sababu gani? Kwa mfano kule mtu onyesha kwa mudizi generation, ule mtu wenye wewe wenye uko kule juu haumjui, haumfahamii, aliingiziwaga kaingiza na mwenye kuingiza, kaingiza na mwenye kuingiza, kaingiza na mwenye kuingiza. Ule wa chini akipanda grade, maana yake ile grade itaenda na wapitua nyie wote kugisi mnaenda kwenda mnafuatana, gisi mnakwenda mnaingizana mpaka kwa ule wenye iko juu, mpaka kwa wewe wenye ulianzia kule juu, ulianza kujenga system yako, lile grade afuna kufikiria. Na ndio maana unajikuta ule mtu wenye iko kule juu kule anakuja kusaidiza huyu mtu wenye iko huku chini. Kwa sababu gani? Ainuke. Kwa maana mafanikio yake ya huyu huku chini ndio mafanikio yake na yeye kule juu wenye iko kule juu. Ndio maana inabidi umsaidize ule mtu wenye iko chini ambaye angali anaingia, inabidi umsaidize ainuke, kwa sababu mafanikio yake yeye ndio mafanikio yako wewe pia. Ya, ingine njia tunayo ya mwisho ni safari. Kampuni tunaorganiza safari voyage kwa watu wanakwenda Filipino, wanakwenda Dubai, wanakwenda Europe kufurahia anniversary ya kampani yetu. Na kifikia hicho kipindi kampuni ndio inakuwa inahusikana na kila kitu. Yaani wewe ukichaguliwa tu kama utapita, kwa maana pana vigezo wanaangalia kampuni, ikiona kile kigezo unacho pia na unapita, inakulipia tiketi ya vyoo, inakulipia kwenye utalala, inakulipia chakula baada ya wiki mbili. Baada ya wiki mbili na kuangalia, yaani nakujali, baada ya wiki mbili mnafurahia mpaka mnarudia, na inawalipia pia na kurudia. Ya, alafu njia nyingine ipo katika kampuni yetu, kitu kingine cha kipo ni support system. Support system maana ya des soutiens. Tuko na soutien system yetu, kampuni yetu tunasaidizana. Ndio pale niliwaambia hivi, mtu kusudi ainuke inabidi umsaidize yule mtu ambaye ungali unapatia information. Kwa sababu gani? Yeye akiinuka na wewe utainuka. Ungali unaingia mkampuni yetu tunakupatia the new orientation, tunakuorientate kisi tutafanya business, tunakupana kwa ma conference kuma bureau alinye meme alinye zinakuwa, tunakuonyesha kisi tutavifanya kila kitu, ma information za leadership, ma information za ma conference, kila sehemu yote ya linye, maselile zote zinakuaga ku bureau, maseminaire zinakuaga ku bureau ya mamambre. Hizo zote ni soutien zinakuaga mkampuni yetu. Kwa hiyo usijiogope kujiunga na kampuni yetu. Kampuni yetu ni kubwa sana, kwa sababu ni kampuni kingine nacho ishakubaliwa na kwenye ipo pote, ishakubaliwa na ile nchi, ishakubaliwa na government ya ile nchi popote pote kwenye ipo. Na kingine kitu napenda kuwakumbusha sana sana Kongo, kwa sababu tuko tunatumikia sana Kongo. Kongo ni nchi yetu ambayo tunapenda, na ni nchi ni kubwa sana, na ni nchi ina mafanikio makubwa sana. Kongo nawakumbusha pia kama tuna ofisi Kinshasa, Lubumbashi, Goma, Bukavu, Uvira, Butembo, Bunia, Kisangani na Kolwezi pia. Ni kote kule njo tuko na mabiro, na hivi karibuni Kongo tunapata lancement officiel. Wao, hongera kwa wakongomani wote. Afu kingine nacho napenda kuwamalizia eko ni témoignage. Témoignage donc ni testimony en anglais. Pana témoignage ya kila kitu chenye niliwaambia humu ndani kuhusikana partie ya kwanza ya afya ya binadamu. Tuna témoignage zake za watu wanapona na wanashuhudia kwamba wamepona kupitia product zetu. Tuna témoignage pia kwa watu wenye wameshainuka kimapato, kimaisha, wameshakuwa billionaire, wameshakuwa milliardaire. Tuko na témoignage zao kupitia hii company yetu imewainua. Na kingine nacho nataka kuwakumbusha, mtu wote yule atakuwa anapata hii video, mtu wote atakuwa anaisikiliza hii video, ule mtu wote atakuwa amemtumia nayo, anapaswa kumuuliza maswali yote atakuwa iko nayo, amoriente namna gisi taweza kufika ku bureau, tupate kumsaidia mengi mengi zaidi na kumfafanulia vingi vingi zaidi. Kwa hiyo tunasema asante sana na tunawashukuru wote kwa kutusikiliza.